Sifurahi Victor. Yaani nimesema leo lazima tukikemee isibebe sote. Tuingia kwa maombi Victor, tutasikizwa na Papa.
Sawa sawa.
Papa katika.
Papa, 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 bariki shamba letu.
Tuende Papa. Papa.
Bariki shamba letu.
Bariki. Bariki.
Wale ambao Mungu, wale ambao, wale majirani ambao wameroka shamba yetu, tunaifungua.
Nyangalesi. Nyangalesi. Mimi najua Nyangalesi.
Tunaifungua.
Fungua.
Tutaifuna.
Wametemea mate.
Tutafuna mahindi.
Maadui.
Tutafuna spinach.
Najua maadui.
Hey!
Najua Nyanchama.
Bariki.
Bariki.
Hey!
Nyanchama.
Bariki shamba letu.
Nimekemea.
Yule aliyeturoga tutafuna.
Nimekemea. Nyanchama wewe kwanza.
Tutafuna.
Juzi nimekuona ukiangalia shamba yangu.
Tutafuna.
Ukaweka kidole kwa spinachi zangu.
Tutafuna. Utatubariki. Shukisha nyota yetu.
Utatubariki. Leta nyota.
Shukisha nyota yetu.
Leta nyota Baba. Maadui washindwe.
Hatutalima bila kuvuna kitu.
Maadui washindwe kabisa.
Tutavuna magunia.
Nyangalesi.
Rudisha nyota yetu.
Shindwe pepo chafu. Shindwe pepo chafu.
Rudisha nyota yetu.
Rudi nyota, nyota ikuje.
Rudisha nyota yetu.
Nyota iteremuke.
Turudishie nyota ya mazao.
Nyangalesi pepo chafu.
Turudishie nyota ya mazao.
Rudishiwa ya mate ulitemea kwa kabichi zangu.
Turudishie nyota ya mazao.
Mate ambayo ulitema kwa spinachi zangu.
Turudishie nyota ya mazao.
Mahindi zangu zile zinakaonekana. Shetani mrago watu muangalie wewe. Nimekemea bebo chafu wewe.
Turudishie nyota.
Ye, turudishie nyota.
Hatutahangaika tena. We shall never toil.
Hatuhangaiki.
You shall bless our land.
Amina. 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 Kabisa. Amina.
Ni pastor umekuja.
Mabebo yote yameshindwa.
Wapendwa,
Hata pastor amekuja.
Karibu basi. Karibu basi.
wapendwa,
Karibu pastor, karibu pastor.
Umebata ndio tulikuwa tunafanya liaso. Tulikuwa tunafanya liaso ya maombi.
Habari.
wapendwa,
Sasa vile pastor nilikuwa nimekuambia sisi tumejaribu kwa hii boma yetu.
Ya.
Tumejaribu kupanda mahindi, spinach, avocado, nini, nini, waru, nini, hakuna kitu inafanya. Sijui ni kama tumerogwa, ndio maana ni
Nikurogwa nilikwambia Nyangalesi ule alikuja akatema mate kwa samba spinach zinakauka. Nyangalesi akaenda kaangalia mahindi zetu hivi mahindi zikaanza kukauka simei. Nilikwambia basta, wacha nikwambie basta. Kitu tunataka utuondolee hii mabebo ya majirani. Ile kitu ambayo imekuja back to sender, back to sender, back to sender, but kila kitu back to sender.
back to center. Back to center, shindwa, shindwa, shindwa.
Bebo chafu. Uwe kwanza ni Nyangalesi.
Kama ni fungu la 10 tunatoa.
Tunatoa.
Love offering huwa tunatoa.
Ya. Tunataka kupanda.
Utatufungua, utatufungua. Ututoa hiyo nini, love offering
Lazima tufungue. Mbegu. Nataka kutoa mbegu, nataka kutoa mbegu basta.
toa mbegu.
Hiyo mbegu lazima itasikika. Hiyo mbegu nacho itatufungulia.
Utatusikia.
Basta nachua utatufungulia. Wacha nikubatie mbegu. Mbegu.
Tumehangaika.
Tumehangaika basta.
Tumeingia.
Yaani tumejitolea.
Tuombe.
Wapendwa,
Tumejitolea.
Fungua shamba letu. Fungua, fungua.
Fungua samba.
wapendwa, tunashukuru kwa mbegu.
Kemea hizo bebo za Nyangalesi sana sana.
Tunashukuru kwa nini?
Kwa mbegu.
Mbegu.
Kwa mbegu.
Ya.
Lakini shamba yenyu nilipokuwa naomba niliona shida, sio nyota. Shamba yenyu iko na nyota, lakini shida iko siri.
Kwa hivyo shida ni nani jirani, si ndio Nyangalesi?
Ushachukua nini? Ushachukua mbegu pia. Sasa utatuombea.
Mbegu tunashukuru. Tunashukuru kwa mbegu, lakini siri niko mahali nawapeleka, iko siri.
Siri yenye itafanya kazi ama siri ambayo pia itatuletea maneno pastor.
Wenyewe mtaona siri, sababu nimeomba, nilikuwa msituni, mlimani nikiomba.
Kwa hivyo umeona?
Siri, twende tukuonyeshe siri.
Twende. Twende basta.
Rudisha mbegu kwanza, tunafika huko.
Ah, kuna kurudisha si anaenda tukutuonesha siri wewe ngoja.
Rudisha. Sasa twende tuonyeshe.
Uko na urafi na pesa si yako, si ungoje.
Sisi bora shamba letu.
Nyamaza hata ile maombi tumeomba iingie.
Bora shamba lifunguliwe.
Tubariki,
Nyamaza hata maombi tumeomba Ah.
Unaona vile kukaa? Anastahili kuabudiwa.
tubariki Baba,
Anastahili,
tubariki Baba,
anastahili.
Twende, twende.
Oh, haleluya, anastahili.
tunabariki.
Anastahili.
Mungu ananene.
Pendo ni hapa, mtapata suluhisho,
Hey, we had better, we had better.
Aka I hope tutasaidika.
mtapata suluhisho.
I hope tutasaidika.
Oi, ndugu Petero, ndugu Peter. Ndugu Peter.
Nimetembelea.
Amina, amina,
Habari.
Hey, Pasta karibu.
amina,
Karibu sana, karibu.
Habari. Salama sana.
amina,
Hey, huku niambia uko
Karibuni, karibuni.
amina.
na wageni.
Sasa ndugu Peter,
Kwani hapa ndio kwa maombi?
Huko ndio kanisa tunataka kuombewa nini ama?
hapa si kanisa. Mahali hapa ni kwa ndugu Peter. Ndugu Peter ni mkulima, anafanya vizuri sana, na nilisema tunawapeleka mahali kuna siri. Sasa mtaelezwa, atawaonyesha shamba yake na waambie siri gani mtatumia kwa shamba yenu. Si ndio?
Kwa hivyo
Karibuni sana.
Kwa hivyo si maombi.
si maombi.
Si maombi. Niliwaambia nyota mko na nyota.
Kwani ni chuchu?
Sasa sataka umechukua ya nini?
Ama ni chuchu? Ama ni
Karibuni sana
Hapana.
chuchu?
Nyaboke.
Sasa twende wapi?
Hapana. Sasa waonyeshe ndugu Peter. Si waonyeshe siri yenye unatumia kwa shamba tafadhali.
Twendeni kwa shamba muone.
Ah, sawa.
Haya sawa.
Haya.
Hey, na baba hujasema uko na wageni pia wewe?
Karibuni, karibuni.
Wakeni ni baraka.
Ah, wageni ni baraka.
Karibuni, karibuni.
Haki Nyaboke, ona tu mahindi, ona tu.
Angalia hii mahindi. Ubi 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 ubi.
Tumekosea Mungu nini?
Spinach, angalia vile kitunguu
Ona tu
Karibuni,
inatosana.
spinach.
karibuni.
Vita hii ni ndani inatosana hivi.
Eh?
Hii haitwi dania, hii inaitwa celery.
Sirali.
Ya
Auxiliary.
Celery.
celery.
We.
Sasa nataka mama watoto, enda ulete ile dawa tunapulizia, ile
We, angalia ile kabichi. Acha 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 acha.
Oh, fertilizer.
fertilizer tunapulizia
Sawa, naenda
Hii nayo ni
ndio waone.
kuchukua.
kani?
Hii inaitwa brokoli.
Brokoli, wewe unajua brokoli?
Hii ni brokoli.
Huyu mtu anajua tu sukuma. Brokoli, hii ni kitunguu imenona hivi.
Hii ni sukuma matunda. Hiyo ni kitunguu.
Mama yangu we, haki ya Mungu.
Na si ukanga.
Hapana, hapana, wacha mama alete ile kitu tunatumia.
Warai ni chuchu hii. Hii lazima ni chuchu. Hiti titi, angalia hizi mahindi.
Umeona cabbage? Umeona cabbage?
Uwe. Hachi gaki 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 we.
Umeona cabbage? Hii ni cabbage hii.
Nyaboke.
Hii ni cabbage
Hai, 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 hai.
Ah!
Angalia gwaru.
Hii ni cabbage ya.
na hii ni waru.
Ile ni gwaru, angalia ile ni gwaru.
Hii ni waru.
Hacha cha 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 cha.
Hii ni waru.
Warara, warara, warara.
Ya. Hii ni viazi ingine ambayo inachipuka. Sasa hiyo fertilizer yenye natawaonyesha ndio tunataka tuanze kupulizia saa hii.
Angalia hizi viazi bwana.
Mahindi inakaa tatu tatu kwanza.
Eh? K. Angalia hizi vitunguu. Yaani vitunguu zinakaa kama yani we simenona, siko pesti.
Vitunguu.
Na mvua inanyeshanga tu huku, tunatumia same soil kwa
Siko na pesti.
Ya.
siri ni nini bwana?
We.
Siri ndio hii, siri ndio hii.
Ndio hii baba, ndio hii fertilizer.
Sisi tunatumiaga mbolea kutoka kwa kampuni inaitwa AgriPlant.
Yeah. Agri plant, yeah.
Agriplant.
AgriPlant wanatutengenezea mbolea ambayo iko na madini yote ambayo mimea yote inahitaji kwa bei nafuu, na ndio imefanya hii kazi yote mmeona.
Yani ni kama balanced diet kwa chakula kwa mtu.
Oh.
Oh.
Ya. Hii na ni ya bei mzuri, ni affordable kwa sababu hiyo ni kilo moja, kilo ingine moja, type A, type B.
Hebu ngoja.
Sasa hii tunaweka kwa maji lita 1000.
Kwa maji si ati unaweka hivi
Hii yote.
Kwa maji, si
hivi.
Hii tunaweka kwa maji, na ndio sababu mliona nilikuwa nimebeba pump,
ati nini? Hii
Oh.
ndio tunanyunyizia.
kama hii ni pump.
Oh.
Sasa tukiweka kwa maji ndio nawaambia hii tuna dissolve kwa maji lita 1000.
Angoja kidogo, angoja kidogo.
Agriplant.
Yaani hii yote kwa lita 1000.
Hiyo yote.
Yote ngoja kidogo Peter.
Sina nyinyiza mahali kubwa basi.
Hii yote moja ama yote mbili?
Yote mbili.
Yote mbili kwa 1000.
1000 liters.
Sinipoa sana
Oh.
Yeah.
compared to zile
Wow.
Ni
mbolea zingine hata.
Hizo mbolea zako za
cheap.
Zinauzwa magunia.
zile mbolea zako za mafi ya gunia ama ya mafi ya
Sasa
Kwa mfano.
ng'ombe?
Usinipikie kelele mbele.
nawaambia uone ni ya bei mzuri. Hii ukihesabu kwa wakati unatumia pump unaweka gramu 25 tu ya
Gramu 20.
25 grams.
25.
A na 25 grams kwa B, alafu unachanganya kwa
Sasa
Oh, so unakuweka 25 kwa hii, 25 kwa hii, alafu unaweka kwa hii.
inatumika kwa mmea kama kani?
Alafu naweka kwa hii.
Oh.
mimea hii yote mmeona hapa.
Yoyote.
Zote
Si mnaona
Itaje, mboga.
mboga, mahindi.
viazi, cabbage mmeona, spinach,
Hata migwa.
Spinach.
Angoja.
hata ile si mmeona pale kuna nini, avocado,
Waru.
Oh.
mahindi,
Hata migwa.
Waru.
hata miwa utatumia.
Hata ndizi.
Kila kitu.
Hata vitunguu.
Hata kule si mnaona kuna nyasi ya ng'ombe, rusan, ile ni rusan.
Ndizi. Oh.
Hii kazi yote nilionyeshwa na mchungaji.
Hii ni multipurpose. Yaani kila kitu multipurpose.
Yeah, inaitwa AgriPlant Multipurpose Fertilizer.
Agriplant multipurpose.
Agri-plant.
Agri-plant multipurpose
Yeah.
Hata mahali kwa mvua, mahali hakuna mvua.
fertilizer.
Na mnapatikana wapi?
Tuko na kampuni yetu ambayo inatuletea hizi vitu, wanatusupplyia.
Oh.
So all
Wanaweza supply all over Kenya.
Kila mahali.
over Kenya.
All over the country.
Oh.
Tutawapea kadi na tutawalink na hao watu ndio waweze kuwasupplyia hata nyinyi shamba yenu ikae mzuri kama
Tupe.
Inawiri.
Wacha sasa niende ninunue hizi agri-plant, alafu uende use kwa kijiji uweke manini.
Sawa, Agriplant multipurpose fertilizer.
Fertilizer.
Ni mbolea tu peke yake hii kampuni yenu iko nayo ama?
Hey.
Hapana, hapana. Hii kampuni inatusaidia na mambo mingi sana. Inatusupport. Kuna kitu inaitwa agronomic support. Agronomic support ni wakati tuko na shida ya mimea.
Agronomics.
Si mnajua viazi saa zingine zinachapangwa na baridi.
Ukweli.
Tukiwapigia simu wakati tuko na shida, wanakuja wanatuelezea ni nini tutatumia.
Oh, wanatest mchanga wako wanakuambia nini?
Wakati ya pia wanatufanyia soil testing, greenhouse kama ile mnaona pale, wanafanya hizo kazi zote. Hii
Wanaweza kutengenezea greenhouse.
Si ni ukweli?
wanaweza
Hawa Agriplant multipurpose.
Wanaweza kutengenezea hata kwako.
Irrigation, unaona hiyo system pale ya maji, hiyo system ya irrigation, hizo vitu zote wanaweza.
Wanaweza kutengenezea pia irrigation.
Irrigation system, greenhouse.
Yeah.
Oh.
Unaona? Ni vitu mingi tu.
Basta na hizi sababu ni mboga ya mboga gani hizi?
Hii ni beetroot. Hii inaitwa beetroot.
Pitu what? Pitu nini?
Beetroot.
Oh, beetroot.
Oh, hii ni beetroot.
Beetroot fruit hii ya kuleta damu, si ndio?
Hii ndio hiyo.
Hii ni ya kuleta damu kama umelose damu mingi.
Ndio hiyo. Unaona cucumbers?
Hey.
Cucumber.
Cucumber.
Wacha kusika ya vitu hivyo kwa utaribu.
Asisi kwangu hivyo.
Wewe na cucumber wewe.
So najua.
Alafu hii ni cucumber.
Wacha. Fikira wacha ujinga wewe, isi kwangu hivyo.
Agriplant fertilizer.
Wachuka hiyo kiukamba.
Size yangu kabisa.
Wacha ku
Sasa si unaona cabbage venye iko? A 7 kg cabbage.
7 kilogramu cabbage nitakula siku ngapi kwangu?
Hii ni ya miezi 2 tu na nusu.
Mungu wangu.
Miezi 2.
Wow.
Because of Agriplant multipurpose fertilizer.
Ngoja kidogo.
Yeah.
Hii Agriplant inakuweza.
Kwa wenye wanafanya ukulima wa ng'ombe. Hii ni Rusani, very nutritious with iko na nutrient na protein ya juu sana.
Chakula ya ng'ombe ndio hii.
Mimi nimefikiri ni weeds.
Hapana, hii ni Rusani. Hii inaitwa Rusani.
Inakaa kama ile ya Wajackoyah. Ola, hii ni sa ng'ombe.
Wewe na wewe umefika mbali kwa Wajackoyah, umefika saa ngapi kwa Wajackoyah?
Ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na hii ni miezi 2 tu tangu tukate.
Oh, wow.
Unaona iko na 3 feet. Agriplant.
Agriplant multipurpose fertilizer.
All over Kenya mtu anaweza order.
Kila mahali, kila mahali.
Anaweza order. Kila mahali, multipurpose.
Msiseme multipurpose sana sana wasichana wa Nairobi vile wanapenda nini, watafikiri ni multipurpose wakoroge kwa jai.
Twende tupewe hiyo kitu basi.
Hapana,
Tu lazima tupewe.
Twende
Lazima
multipurpose ni kila kitu.
tupewe hii.
twende tupewe.
Cabbage, spinach, kitunguu, multipurpose.
Twende tupewe. Twende tupewe, twende tupewe. Twende tupewe.